Kwa mara ya kwanza kabisa mrembo Hamisa Mobetto amefungukia ile ishu ya kukaushiwa na baby daddy wake ama ya kunyamaziwa na baby daddy wake, hususan kwenye ile siku ya birthday ya mtoto wake Dylan, na ilikuwa ni moja kati ya stori kubwa mbaya zaidi ilitokea kipindi ambacho kule South Africa tulikuwa tunaona vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. So kwa vyovyote vile hakuna mtu ambaye angebaki ameufumba mdomo kulifumbia lile swala ambalo lilikuwa likiendelea. Ilikuwa ni mawiki machache yaliyopita, tarehe 8 ya mwezi wa 8 ilivyokuwa birthday ya Dylan, alafu kule tarehe 7 ya mwezi wa 8 wakidondosha bonge moja la party, wakila na kusaza, familia nzima ikasafirishwa kuelekea South Africa just for birthday party ya Princess Tiffah, na watu wakasema sasa, unajua kikawaida mzazi kwa mfano ukapata watoto na ukabarikiwa watoto kuwazaa katika mwezi mmoja, hata kama tarehe zimetofautiana na miaka, lakini kitendo tu cha wewe kuwapata watoto ambao wameshare month inakuwa ni kitu kikubwa sana, na wazazi wengine wanafanyaga kila mwezi ukifika basi wanawafanyia party watoto kwa pamoja, lakini imekuwa ni tofauti na kwa Diamond Platnumz, na ni jambo ambalo lilikuwa linaonekana wazi na watu walikasirishwa. Even Hamisa Mobetto alikasirika, sema tu hakuexpose, japokuwa kupitia caption zake mara kwa mara kupitia Snapchat alikuwa akizungumza mengi sana kupitia zile caption, mara si mtu wa kujipendekeza, mara sio kwamba anagombea nafasi, mara sijui nini, lakini baadaye tukamwona kwenye biograph pale kwenye Instagram page ya mtoto wake alichokifanya kubadilisha badilisha mambo. Kwa hata yeye kama mama mtoto kimemuumiza. Unajua mambo mengine sio lazima umati ama hadhira ama public nzima ijue kwamba kuna hali ya kutofautiana ndani huko. Alafu siku zote ugomvi wa wazazi msiuingizie kwa mtoto. Yaani yule mtoto hakuwa na hatia kabisa wala hana hatia kuyapitia haya ambayo anayapitia kwa sasa. Kwa kweli ilileta picha mbaya sana. Na Hamisa Mobetto alikuwa akinyamaza, hakuenda deeply kabisa kuelezea kwamba imekuwaje, huku wengine wakifikiria pengine Diamond hakutaka kuexpose this time, ama pengine Hamisa Mobetto hakutaka kujionyesha kama Diamond amefanya kitu, lakini hatukuona party yule mtoto akufanyiwa birthday party kwa kweli. La pia hatukuona wishes yoyote kutoka kwa familia ile. Ukiachana na Diamond, si kwa shangazi, si kwa bibi. Sawa, bibi ni kawaida, chuki yake ni wazi kabisa, lakini vipi kwa Hamisa Mobetto ambaye kuna Esma Platnumz ambaye kuna kipindi aliwahi kumposti huyu mtoto? Vipi kwa baba yake ambaye huwa anamposti japo ni mara chache? Na tunavyomfahamu Diamond si mtu wa kufanya kitu kwa watoto wake alafu akanyamaza ama kukau. Ni mtu ambaye huwa anaposti, kama kwa mfano akienda kule Nairobi akakutana na mtoto wake, unaona namna ambavyo mtandao unachafuka. Akienda South Africa inakuwaje akifanya chochote kwa Dylan anyamaze kwamba Hamisa hapendi? Kutokana na maelezo ambayo Hamisa ameyatoa, ni dhahiri kabisa Diamond Platnumz hajafanya chochote, hata ile wishes tu ya kupitia DM, hata ile wishes tu ya simu kwamba mama mtoto vipi, ongereni, ama kumpa zawadi, hajafanya iko kitu, kutokana na maneno ya huyu Hamisa Mobetto alivyoeleza leo mara tu baada ya kukutana na waandishi wa habari akiwa katika kukamilisha jambo lake la kusaini mkataba mwingine mpya. Bana ameongeza dili lingine zaidi ya mambo ya urembo urembo wa nywele na vitu vingine kama hivyo. Naona namna ambavyo yeye Hamisa Mobetto nyota yake inazidi kung'ara, lakini pia uchumi wake kuongezeka kutokana na vitu ambavyo anaendelea kuvifanya. Kwa hiyo ndo hivyo bana, Hamisa Mobetto amepata kuzungumza machache kuhusiana na hili, though hajazungumzia hili tu, amepata kuzungumza mengine kama magari eba na kama mwanaume wake aliyekuwa naye sasa hivi, lakini pointi ambayo imenikutanisha hapa mimi na wewe ni kumuhusu Diamond Platnumz kutoparticipate ama kutojihusisha na chochote kwenye birthday. Na vipi kuhusiana na matunzo kwamba anamhudumia ukiachana tu na hajafanya chochote kwenye birthday. Je, upendo upo, ukaribu upo na mtoto wake, anamhudumia? Unaelewa eh? Hilo pia ni somo moja ya swali ambalo alitandikwa nalo Hamisa Mobetto. Sasa Hamisa amejibu nini kuhusiana na hili kitu? Hamisa Mobetto anakwambia kusema ukweli mimi sifahamu. Yaani kitendo cha kukaushiwa na baba wa mtoto wake anakwambia mwenyewe afahamu. Sasa kama Hamisa Mobetto afahamu, sisi ni wakina nani mpaka tudisi ama tufahamu? Anakwambia Hamisa, kusema ukweli mimi sifahamu kwa nini, ila nadhani hilo swali angeulizwa mwenyewe binafsi, yani kwamba yeye afahamu, ila anadhani hili swali ni muhimu ama ni vizuri akaulizwa mwenyewe Diamond Platnumz, kwa sababu yeye kama mama mtoto hana majibu. Ila anakwambia mimi sina majibu na mi sio mtu wa kuuliza.
Unajua kuna wengine huwa wanaulizaga kwa nini hujafanya hivyo? Kwa Hamisa Mobetto anakuambia amenyamaza kimya, hana majibu kuhusiana na hilo. Beta tukamuuliza mwenyewe Diamond Platnumz, lakini pia yeye si mtu wa kuuliza. Ina maana hakuweza pia kumuuliza hata Diamond Platnumz ni kitu gani ambacho pengine kimetokea mpaka yeye akakacha jambo ambalo liliweka taswira mbaya, unafahamu, ama lileta picha mbaya. Kwa akatuambia hivyo, si mtu wa kuuliza, lakini akavunga kama kumtetea Diamond hivi na kusema kwamba nadhani ni maamuzi tu, unaweza ukaamka asubuhi unaamua. Yes, yani kwamba unaweza tu ukaamka asubuhi kichwa chako kikakutuma ufanye hiki na usifanye hiki. Kwa upande wake anafikiria tu ni maamuzi, pengine hata Diamond Platnumz siku hiyo aliamka hivyo, yani akatolea mfano yeye baba yake Hamisa Mobetto ambaye kwa sasa ni marehemu, hakuwahi kuwa na mitandao wala hakuwahi kuwa na smartphone. Kwa hiyo yeye kupostiwa hata yeye hakuwahi kupostiwa wala kuonyeshwa hivyo vitu, lakini kwake anakwambia sidhani kama kuna kitu kinapungua ama kuongezeka. Ni kupostiwa wewe ama kutokupostiwa. Yani anakuambia sidhani kama kuna kitu kinaongezeka ama kinapungua. Kwa hiyo ni kama kidogo amemtetea hivi Diamond Platnumz, lakini kikubwa hapa ni ile jibu la kusema kwamba yeye hajui kwa upande wake. Huyu ni Hamisa Mobetto, na pengine wengi walitamani ama mlitamani kupata jibu kutoka kwake, ikiwa yeye ni mama anatuambia kwamba hafahamu. Sasa ni nani atakuwa anafahamu? Anatuambia pengine mwenyewe Diamond Platnumz ndio atakuwa na majibu. Jamani, mambo haya kwa kweli inaumiza. Hata kama ndio wewe ungekuwa ni Hamisa Mobetto, hata kama unajua mtu una pesa kiasi gani kwamba naweza nikafanya chochote, nikamfanyia chochote vile kile mtoto wangu, si kwamba nategemea kwa baba, lakini angalia kwanza baba uliyekuwa naye na image gani katika society, yeye ni mtu gani, especially mtu akiwa star, ni lazima tu watu watalizungumzia hilo swala. Sidhani kama Hamisa Mobetto alishindwa kumfanyia mtoto wake birthday party. Kama aliweza kutoa hela na kwenda kule mbugani Kilimanjaro kufanya maphotoshoot na kufanya nini, asingeweza, I mean, sidhani kama asingeweza kufanya chochote kwa mtoto wake. Na pengine ile safari ambayo aliweza kukaa zaidi ya siku mbili kule ndo aliunganisha pengine na party na kila kitu, akamweleza mtoto wake akaelewa, na ndio maana hata alivyorudi hakuwa na sababu ya kumfanyia party yeye mwenyewe. Aliamua tu kunyamaza na issue nyingine kama hizo. Lakini laiti kama mtoto huyu angekuwa amepata zawadi, amepewa zawadi ama kufanyiwa chochote na Diamond Platnumz, basi mwenyewe Diamond angetushirikisha, angetuambia. Lakini hata Hamisa Mobetto japokuwa si mtu ambaye anapenda kuexpose, basi hata kwenye Instagram page ya mtoto tungeweza kuona hivi vitu, lakini ni kimya, na maana Diamond alimkaushia Hamisa Mobetto mazima bila kumwambia chochote. Unajua kuna muda mtu unatoa excuse kumwambia baby bana, ama baby mama wangu mimi nimeshindwa kufanya hiki kwa sasa hivi, ila I will make sure nita hivyo. Kwa hiyo Diamond amenyamaza, Hamisa anatuambia hajui, labda siku tumuulize mwenyewe Diamond Platnumz. Kwa hiyo siku tukikutana na Diamond Platnumz katika mazingira yoyote, bila shaka swali la kwanza kabisa ama moja kati ya swali ambalo halitasahaulika basi ni hili hapa, kwamba ni kwa nini mtoto alimkaushia kwa siku ile, afu ukizingatia South Africa watu walishuhudia mengi mazito. Achilia komenti yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.